Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Idara ya ulinzi wa pwani ya Marekani imesema chombo cha majini kilichotoweka kikiwa karibu na mabaki ya meli ya Titanic kilichopewa jina la Titan na ambacho kilikuwa kikitafutwa tangu Jumapili kilipasuka kutokana na shinikizo kubwa la maji ya bahari na kuwaua watu wote watano waliokuwemo. Katika mkutano na waandishi wa habari, maafisa wa idara hiyo walisema kwamba wamefahamisha familia za watu waliokuwa ndani ya chombo hicho kuhusu mkasa huo. Vifusi vilivyopatikana wakati wa utafutaji wa chombo hicho vinaashiria ajali mbaya, alisema Admiral John Mauger. Rambirambi zetu za dhati zinaenda kwa marafiki na wapendwa wa watu hao, Mauger alisema. Kampuni ya OceanGate Expeditions inayomiliki chombo hicho ilisema katika taarifa kwamba watu wote watano waliokuwa ndani, wakiwa ni pamoja na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Stockton Rush, wanaaminika kuwa wamekufa. Vipande vitano tofauti viligunduliwa ambavyo viliruhusu mamlaka kuthibitisha kuwa vilitoka kwa Titan, ikiwa ni pamoja na sehemu ya nyuma ya chombo hicho. Kutoweka kwa chombo hicho kulipelekea juhudi kubwa ya utafutaji wa kimataifa iliyohusisha vikosi vya Marekani, Kanada, Uingereza na Ufaransa. Shughuli za kutafuta miili ya waathiriwa bado zinaendelea. Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.